Majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitabahu wa yatadarasunahu bainahum illa haffathumul malaika wa ila wa ghashiyatuhum rahma wa dhakarahum Allahu fi man inda. Hiyo ndio hadithi ni mwenzangu ameeleza zaidi katika upande wa Qur'ani, wacha nieleze na hadithi moja tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema majtamaa qaumun, yani hawatokusanyika kabisa watu umma, fi baiti min buyutillah, katika mmoja wa manyumba katika manyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawatokusanyikana watu. Lengo kubwa kusanyikana ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, mojawapo nyumba ya Mwenyezi Mungu, lengo nini? Kusoma Qur'ani. Alhamdulillah. Na Qur'ani ina maneno za ajabu sana, ina malipo ambazo hazipatikaniwi ili inapatikana ndani ya Qur'ani. Akasema Mtume, man qaraa harfa min kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun walakin allamu harfun alalifu harfun walamu harfun wamimu harfun. Hizo hadithi mbili nitaeleza, ndio itakuwa maneno yangu ya mwisho. Ya kwanza ishaanza tayari kuwa hawatukutana watu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Lengo la kukutana ni kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasuna baina, ikawa wanasomeshana. Hapo kusomeshana pia imepatikaniwa. Mimi mwenyewe nimerakibishwa. Hiyo ndio nini? Ndio Qur'ani. Yaani Qur'ani, hata kama unasoma Qur'ani vipi, mahali lazima ulimi wako utakuwa mzito wa kutamka. Mwenyezi Mungu asema inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika sitakuteremshia kwa kutupia neno ambalo kwamba ni zito. Uzito katika kutamka, uzito katika kutumia elimu ndani yake, uzito ni kuwa uzito wake yashinda hata lao ingeteremshwa kwa jabali itapasuka pasuka. Ndio uzito wa Qur'an. Kwa hivyo Qur'ani kusomeshana ipo, na sio mtu akitolewa makosa ndo anakasirika, hasha wakala, lakini ataka busara. Na wewe amekuwa umetolewa makosa usikasirike. Sikuwa ukitolewa makosa ndio huyo amekuvunjia heshima, amekurakibisha. Kwa maana Qur'ani, hakuna atakayesoma Qur'ani kimakosa ukanyamaza ukasalimika na madhambi. Yule anayesoma ikiwa amekusudia kusoma vile pale pale anakufuru, na wewe umesikia amesoma makosa kumrakibisha pale pale unakuwa fasiki. Kwa hivyo ndiyo Qur'ani hatari yake. Haya, Mwenyezi Mungu asema, tumesema illa hafathumul malaika, hapo tuko katika kufunikwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa ghashiyatuhum rahma, na hapo tunafunikwa na rehma. Rehma za Mwenyezi Mungu tuko katika mwezi wa Ramadhani. Rahma tumetoka kwa rahma tuko katika sasa itku minan nar. Hicho kitabu tukisoma siku moja bado. Sio ikimalizika Ramadhani tukaweka kando, inapiga vumbi, haifuni mpaka Ramadhani. Sivyo kusoma Qur'an jamani. Qur'an nataka siku zote angalau uwezi kusoma, fungua tu angalia pale ndani unaandika thawabu. Umefungua, umeangalia tu, umetazama bila unaandikiwa thawabu. Kaifu ukisoma ndio man kara harfa min kitabillah, yoyote ile atakayesoma herufi moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ilokusudiwa ni kitabu Qur'ani, sio kitabu kinginecho. Falahu hasana, ana hasanati moja kwa kusoma herufi moja. Wal hasanatu bi ashri amthaliha, ile hasana moja ile inaandikwa, yani inapigwa mara 10. Kuna sura ngapi tumesoma hapa? Tumesoma Suratul Fatiha. Suratul Fatiha.
Na herufi 156. Ukisema Maliki herufi 156. Haya, piga mara 10. Walhasanatu biashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harfun, sijaambieni mtu akisema alif lam mim inahesabiwa kuna herufi 10. Wal alifu harfun wa lamu harfun wal mim harfun. Katika Ramadhani